My name is Mangilo Cedric. I'm a poet, doctor, and this is Africa Now Media. I want to share a sad story that I think a few people can relate and can learn a thing or two. My story it's naweza nikasema nimebahatika, sijapitia mambo mengi sana kwa sababu mara nyingi natazama changamoto in forms of challenge than matatizo. Kwa hiyo hiyo huwaga inanifanya sana nione vitu kama sio kikwazo kwa namna moja ama nyingine, lakini ni changamoto ambayo imekuja kwenye maisha na ambayo either inanifundisha kitu au kuna kitu ambacho natakiwa nipate kutokana na hicho. Lakini story ambayo nataka kushare sasa hivi nadhani ni moja ya vitu vichache sana ambavyo kwa level yake viliweza kunifanya nikajisikia vibaya kwa kiasi fulani, na nikasema si mbaya niweze kushare na watu. My sad story is actually about a lady. Yeah, yes, mtu anaweza kuuliza, of all things, why a lady? At some point in time I was in a relationship with a particular lady ambaye naweza nikasema kwa kiwango kikubwa sana tulikuwa tumeelewana, at least that's what I thought. Tulikuwa tumeelewana na mambo mengi yalikuwa yanaenda vizuri. Unajua kwenye ujana ule mtu na mambo mengi na nini, and then you meet someone and you're like, this is something that I want to settle, I want to build something na huyu mtu, unajua, ili mambo yaende mbele. Yeah, so nilikutana naye tukasettle, things were going well. What happened, it was one month somewhere hapo a couple of years back, ambayo alikuja kwangu tukapiga story, it was at night, and then alikuwa anatakiwa kusafiri, akaniambia she's traveling, she's going at a friend's wedding actually. Kwa hiyo akaniaga, akaniambia it will be for a couple of days and then atarudi. Nikasema sawa, as usual. Most of the times kwa sababu na mimi pia I was busy na nini na kila kitu, I never used to do like that much of a follow up. Most of the times ilikuwa ni ile imetokea, tutapigiana asubuhi maybe na jioni, hey, you're good, everything goes well, sawa, naenda. But then siku ya kwanza imepita, siku ya pili, and I just felt like something was off, something was very off. Nikampigia siku ya kwanza ikaita, haikupokelewa. Nikapiga mara ya pili, mara ya tatu, ya nne haikupatikana. Nikaanza kupata wasiwasi kidogo because hiyo ilikuwa sio kitu ambayo ni mazoea, lakini nikasema maybe she's busy, atanitafuta baadaye. Nikasubiri jioni, I did the same, she didn't pick up. The next day tena asubuhi I did the same, ikawa haipatikani. Then jioni nikampigia, nakumbuka akapokea, akaniambia, "I'm sorry Cedric, today it's my engagement day, nikimaliza nitakutafuta." I remember that moment clearly kwa sababu I was in my room, na alivyoniambia hiyo taarifa, I'm someone who's always calm, ko I didn't panic, I didn't do anything. Nikamwambia sawa, usisahau kunitumia na picha. Nikakata simu, nikasubiri. First day ikapita, the second day nakumbuka ikapita, it was quiet. Nikamtext the third day, nikajaribu kumpigia hakupokea, then nikamtext. Kumbuka text yake iliyofuata akaniambia, "Cedric, utaniharibia, nimeshakwambia nikimaliza nitakutafuta, naomba uwe mwelewa." That's when I realized actually this thing is real. And I don't think I've ever been heartbroken as much as I was at that particular time. That's when I realized kabisa kwamba things are going south.
Mambo yanaenda na kuharibika na this thing is real. She really is getting engaged. And it was very abrupt and unexpected kwa sababu I believe I've been someone who's always been open kwamba if you have anything you want to communicate in one way or another, please come and communicate ili tuweze kujua tuna solve vipi. And even if you feel like I am not the right person for you, unaweza ukaja ukaniambia and yeah, mimi nitakupa baraka zote kuliko kufanya kitu kama kile. So when she did that, that really did broke me in so many ways that I could imagine. And at first sikuweza kujua. I thought I was just okay, trying to process na kila kitu, until actually my friends, I think they noticed. Niliwaambia about the issue and they're like, "Oh, okay, we're very sorry," na nini na nini. But at first wakajua tu kama okay, like it's just a relationship, maybe it's just a breakup imepita. But then they realized kwamba I was a bit off, so they started coming to my place, coming to check up on me, make sure I'm doing well, call me to stay with them at their places na kila kitu ili kuhakikisha kwamba I'm doing well. And I remember at one time I texted her, nikamwambia, "I don't need a lot of things. All I need, it's a simple explanation on why you did what you had to do. Because that way I'll be able to move forward. I'm a very understanding person, and if you give me a reason and it makes sense to you, it's very okay. I'll give you all my blessings instead of just letting me hang kwamba tayari I'm getting engaged without anything extra or anything." That was a bit hard. And I remember she came back and then she texted me tena. Kaniambia, "Cedric, nimeshakwambia please niache. Once everything is okay, nitakutafuta, utaniharibia." And that broke me even more kwa sababu yeah, I really did love this person. I really did love this person, and I really was seeing in one way or another a future because she was making me so happy, and I believe I made her happy. But yeah, that happened. I went through that particular moment for a very long time until one particular day. I remember I was just at my place taking a shower, and then just one thing hit me kwamba hey, in the end, she did something good for herself. If she believes kwamba getting married with that particular person, it's a good thing, and if you say you love her the way you say you do, I don't think kama it's okay kwa wewe kukaa hapa na kusober around about what happened. So after that moment, I remember it was like a eureka moment for me, kwa sababu nakumbuka nimetoka pale and I texted her, nikamwambia, "I understand, it's very okay and I hold no grudge. If ever you have a problem, reach me. Nimekufahamu for some time, you treated me well and sina sababu yoyote ya kukuchukia. So in case you have anything, reach out. I'll help you as a human being and as a person whom we've had history." And yeah, after that nikaachana nayo. So that was a moment ambayo kwa mimi ili change. I started focusing on myself, my work, kuhakikisha kwamba maisha yangu yanaendelea, and I did. I did actually. From there on, naweza nikasema I did pretty good for myself. Some people go to the gym. Some of us had to channel all that pain na kila kitu into our work. So ilinisaidia kutoka kwenye stage moja kwenda stage nyingine.
Lakini to its own extent it broke me kwa sababu since then it took me a while actually kuweza ku trust another human being, especially a woman, kuweza hata ku feel that genuine connection with someone else, kwa sababu unajua as kijana umekaa pale umeamua like, hey, achana niache heka zangu zote ni settle with this person and see what this leads, and then boom, some wanabadilika wanakuwa priests, but some they turn to be bad boys. So it took me some time because I knew what I needed, and I knew what I needed was to focus on myself and my work to make sure kwamba nafika sehemu ambayo natamani kufika. So ile iliweza kunipush na mpaka leo nadhani deep down, although it's been a very long time since that happened, na watu mara nyingi huwaga wanahisi moving on is just a matter of a decision, lakini I came to realize kwamba actually moving on, it's a process that takes so long, and sometimes maybe you need space for yourself to be able to go through all those stages of grief and heartbreak ili kuweza kujipata, ili by the time unaingia kwenye mahusiano unajua nini unachoenda kutafuta. So kitu kikubwa ambacho niliweza kujifunza mimi personally kutokana na this scenario, cha kwanza ilikuwa ni kuunderstand where people come from, pale ambako unaona some people act very unorthodox, especially in relationships. Some people may be doing that because it's their own way of processing trauma, and some people may do that kwa sababu maybe they didn't have enough time to grieve and go through the heartbreak. Na sometimes tunakutana na watu kama hawa ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakatuumiza, tukajisikia vibaya na tukawa blame, lakini unakuta ni kwamba sio kwa sababu amependa, sio kwa sababu ana roho mbaya, but subconsciously it's just haamini tena kwenye kile ambacho alikuwa anakiamini. Maybe at some point they used to be an angel and now the devil in them erupted akaweza kutake over that place ambayo waliweza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi tuweze kupata time after any heartbreak, kuweza kugo through the grief, kuweza kuunderstand umetokea wapi na kuweza kujua unataka kwenda wapi, ili by the time unaenda kupata mtu mwingine awe ni mtu ambaye ni sahihi na ni mtu ambaye anaweza akakufikisha pale unapotaka kufika. Another thing ni kwamba huu mchezo hautaki hasira na hauna fundi. Unaweza kujikuta fundi, lakini utapatana na wako mmoja ambaye atakufundisha kitu and ukija kuangalia you're like, okay, na mimi nimepatikana. So kwa namna moja ama nyingine that was a learning experience, but ni kitu ambacho kiukweli kilinifanya nijisikie vibaya to my own extent, na ni kitu cha karibu ambacho naweza kukumbuka, of course. Yeah. So that's my part, that's Cedric, and I hope you learned a thing or two from my story. Peace and love. Wagwan.